Rasmi kabisa leo kupita maelezo. Hebu ni labda niwape waseme hata chochote. Waseme chochote, sema chochote kilichoko moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Abigail Edward, nimetokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Buchosa. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na nina ndoa ya pili, naomba mniombee.
Amen. Umejisikiaje katika mkutano huu?
Amin. Nimejisikia vizuri sana.
Kuna kitu chochote Yesu amefanya moyoni mwako?
Ndiyo.
Hebu tusema kidogo. Sema kidogo nini ambacho Yesu amefanya. Maana yake jamani, Yesu tunataka Yesu afanye kitu, sio? Ehe.
Ni muujiza mkubwa sana kwenye maisha yangu. Namshukuru sana Yesu. Amen.
Ehe. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimempokea Yesu na nimeona maisha yangu na miguu yangu ilikuwa inaniuma, sasa hivi naona imekuwa mepesi.
Mepona kabisa.
Na kichwa huwa kilikuwa kinanisumbua sana. Nashukuru mkutano huu nimempokea Yesu.
Amen. Hallelujah.
Nakushukuru mchungaji kwa sababu maisha yangu yalikuwa mabaya. Kwa hiyo sasa nilikuwa naelekea pabaya. Kwa sababu hata sasa hivi nina mume wangu ni Muislamu, lakini yeye alikuwa ananiambia kwamba usiende kanisani, hala usiende kwenye mkutano wa aina yoyote. Na siku utakayoenda kwenye mkutano au utakayoenda kanisani tutaachana. Nikamwambia sawa, haina shida. Wewe kama utaenda msikitini na mimi nitaenda kwa Yesu.
Amen.
Pigaga vita sana mpaka sasa hivi kutoka pale Dar es Salaam kuja hapa kuja kumsaidia mama alikuwa anaumwa. Tunawasiliana kwenye simu, lakini ananipiga vita, usiende kanisani. Wote kama ndio hivyo basi ndoa yetu iishe. Nikamwambia haina shida, wewe kaa huko na mimi nitakaa huku kwa mama, na niko kwa baba na niko kwa mama, lakini niko na Yesu wangu. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu.
Amen. Hebu makofi mengi kwa ajili ya mtumishi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Rudisha utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu, utukufu kwa Yesu. Haleluya. Na kwa sababu Yesu ameingia kazini hapa. Hebu piga makofi, piga makofi. Jamani, Yesu ni mzuri kabisa. Basi hebu mpeni mkono mwangalizi wetu jamani. Haleluya. Basi baada ya hapa, kama kuna mshirika wetu mwingine mwenye ushuhuda, tap tap dakika moja moja. Mwingine akitubu ni furaha, mwenye dhambi moja tubu, malaika wote wafurahi siku hiyo, malaika wote wafurahi siku hiyo, na siku moja tutapaa kwenda nao mbinguni, na siku moja tutapaa kwenda nao mbinguni. Hebu ongeza makofi.